Nilipokuruhusia kwamba naitwa ili nikumbushe shughuli nyingine huko iliyopita, lakini nimetakiwa kusema, bahati nzuri mengi yamesemwa kuhusu mchango wa marehemu Jaji Frederick Werema. Sina haja ya kuyarudia, maana nami nitayasema hayo hayo. Ametoa mchango mkubwa kama tulivyosikia kwa maendeleo ya tasnia ya sheria nchini, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla, kwa nafasi zake mbalimbali alizokuwa nazo. Sifa zilizoelezwa ndizo zilizonishawishi mwaka 2006 kumteua kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Mwaka ule Jaji Mkuu Samatta alileta kwangu maombi ya kuteua majaji 10. Lakini wakati ule kumekuwa na kilio kikubwa kwamba kuna upungufu mkubwa wa majaji na mahakimu. Ndio maana kesi zinachelewa kumalizwa, lakini hata pale zinapomalizwa kesi zinachelewa sana, hukumu zinachelewa sana kuandikwa. Tulipozungumza na jaji mkuu akasema, tunadhani jawabu letu sisi tuongeze majaji, tuongeze na mahakimu wa ngazi nyingine. Lakini wakati waliponiletea yale mapendekezo, ilikuwa tayari nusu ya mwaka imeshapita wa fedha. Nikamwambia jaji, unajua jaji mkuu, hapa maadamu mmetenga mishahara ya majaji 10 na mwaka wa fedha umekushapita nusu yake, kwa una mishahara ile ya miezi 6 ya kwanza ambayo haijatumika na una mishahara ya miezi 6 ijayo ambayo bado haijatumika. Akasema sasa mimi nitawaongezea majaji 10 wengine kwa sababu mishahara yao ipo. Kwa hiyo tukateua majaji 20 kwa mara ya kwanza Mahakama Kuu kupata majaji wengi wakati huo, na mmoja wa majaji alikuwa Jaji Werema. Baada ya 2009 tukamteua kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu wakati wote ukikutana naye amekuwa na mawazo mengi ya ushauri juu ya namna gani tutaboresha tasnia ya sheria na namna gani tutasimamia shughuli za serikali zinazohusu sheria na namna gani tutaboresha huduma ya haki katika nchi. Kwa hiyo alikuwa mwanasheria mbobezi kwa lugha ya sasa. Kila siku Kiswahili kina maneno mapya. Alikuwa mwanasheria mbobezi, mzalendo wa dhati. Anapokushauri na kushauri, unaona kwamba ni mtu ambaye anashauri kwa kukereketwa na maslahi ya taifa. Alikuwa makini, alikuwa mahiri, lakini alikuwa mpenda haki. Jaji Werema amefanyia mengi sana taifa letu, mema mengi. Ameacha alama ya kudumu kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwenye mahakama yameelezwa vizuri kwamba sheria, hukumu alizozitoa bado zinatumika kama reference kwa kazi inayofuatia. Taifa limepoteza mtu muhimu, lakini tukubali tu Kwamba hakuna atakayeishi milele. Kila mmoja ana siku yake ya kuja na ana siku yake ya kuondoka. Anaondoka namna gani? Wengine mnawauguza kwa muda mrefu mpaka mnaojua kwamba afadhali apumzike. Siku anapokufa mnasema afadhali kapumzika kwa sababu alikuwa anateseka. Mwingine tu mnazungumza leo, baada ya saa chache zijazo mnaambiwa yule bwana yuko anazungumza naye mwenzako ameshakuwa marehemu. Lakini tunasema kifo na uhai vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda aliyetupatia wa kuhudumiwa na Jaji Werema, na tuendelee kumkumbuka kwa mema mengi aliyolifanyia taifa letu. Kwa familia, natoa pole nyingi sana kwa mama mfiwa, ndugu, watoto wenu, wajukuu na marafiki. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni.